Kinakuwa ni endelevu katika maisha yake.
Sawa.
Mchezo wa kujichua umeathiri vijana wengi sana Gadiel.
Ndio.
Lakini mimi pia ni mmojawapo ya vijana pia, kabla wakati niko nakumbuka niko kidato cha pili, nimewahi kufanya pia huu mchezo.
Umepitia.
Yani nimepitia.
Okay.
Yani ni vitu ambavyo kuna umri fulani ukifikia, ukikosa uangalizi mzuri na watu wa kuweza kukuelimisha juu ya masuala ya mahusiano, unaweza ukajikuta umeingia katika makundi ambayo ni mabaya.
Okay. Ndio.
Lakini nakumbuka by that time tuko kidato cha pili, yalikuwa ni makundi, yaani vijana ambao waliokuwa ni wakubwa, kaka zetu waliokuwa form 4 ndio waliokuwa wanatufundisha huu mchezo.
Okay. Ndio. Sawa.
Unapokwenda chooni kujisaidia, mnafundishwa. Kwa hiyo ya vilikuwa vitu kama hivi.
Unafanya kitu chako. Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo vijana wengi wanajikuta wameingia kwenye huu mchezo pasipo kujijua, kutokana na mwingiliano wa marafiki ambao wanaokutana nao.
Ah. Okay.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa Gadiel, huwa ni mtu ambaye anafanya huu mchezo wa kujichua, kwa sababu kinachotokea katika swala la mchezo wa kujichua ni nini Gadiel? Mwanaume anapojichua anatumia mikono yake.
Ndio.
Automatically Mwenyezi Mungu alivyotuumba wanaume, mikono yetu ni migumu tofauti na ya wanawake. Ule ugumu hauwezi ukaulinganisha na maumbile ya mwanamke, ama hauwezi ukalinganisha na uke wa mwanamke jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba.
Okay. Ndio.
Uke wa mwanamke umeumbiwa kama hali fulani ya uterezi fulani.
Okay.
Sasa unapotumia mikono, maana yake unatumia nguvu nyingi sana.
Okay.
Lakini pia mtu ambaye anayejichua, katika lile tundu la uume kuna hewa ambayo inapita, kuna oksijeni ambayo inapita ambayo inaenda kuingia moja kwa moja kwenye uume, inaenda moja kwa moja mpaka ndani ya ile mishipa ambayo inakusaidia kuhimili tendo kwa muda mrefu.
Okay.
Ile hewa haitakiwi ipite, hewa ya aina yoyote kwenye ile tundu la uume wa mwanaume. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya huu mchezo kwa muda mrefu, kitakachompelekea pia, maana yake atakuwa anatumia nguvu nyingi sana, tofauti na kwamba hata anapokuwa na mwanamke.
Okay.
Athari nyingine ambayo itakwenda kujitokeza ni kwamba atakosa ile hali ya msisimko.
Sawa.
Hata anapokutana na mwanamke anajiona kwamba yuko kawaida, lakini hata anapokuwa kafika katika ile hali ya mshindo, anapokuwa anafika kileleni, kinakuwa ni kile kilele cha kawaida, sio kile kilele ambacho kinakuwa ni cha kishindo mpaka unaweza ukashindwa kutembea.
Okay. Ndio.
Oh, nakumbuka mara yangu ya kwanza kabisa Gadiel kushiriki tendo la ndoa. Nakumbuka nitaka kushindwa kuinuka.
Okay.
This is true, yani sio kwamba story za yani uongo, nataka
Ah.
Ndio, ndio.
kudanganya ndugu wasikilizaji.
Ah.
Yani ule msisimko unakuwa ni mkubwa sana. Unaweza, kuna wengine mpaka unaweza ukatetemeka. Mwanaume anatetemeka, unajua tumezoea kuona wanawake wanatetemeka,
Ah.
Ndio.
lakini kinakuwa ni kile kishindo cha hali ya juu.
Okay.
Sasa wanaume wengi Gadiel wa siku hizi, kutokana na kutazama sana picha za ngono, kutokana na kufanya sana mchezo wa kujichua, wanajikuta hata mtu anapofika kileleni, anafika kileleni kwa hali ya kawaida sana.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo hata ile hamasa ya kutaka sasa kurudia kitendo kwa mara ya pili inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu kama ni mapaja ya mwanamke amezoea kuyaona kila siku, kama ni uke wa mwanamke amezoea kuangalia kila siku kwenye simu yake.
Okay.
Kwa hiyo huu mchezo una madhara ambayo ni makubwa sana kitaalamu Gadiel.
Okay.
Lakini sehemu ya pili, hii ni sehemu ambayo watu wengi wanaipiga chenga Gadiel, hawataki kuiongelea, lakini ndiyo sehemu hasa yenye iliyobeba hili tatizo kwa mapana zaidi katika upande wa vyakula.
Okay. Okay. Sawa.
Huwa napenda kuongea kila siku, wanaouza dawa za nguvu za kiume ni wengi sana, lakini yote ya yote, kila siku ninawafundisha wateja wangu wote wanaofika ofisini kwangu.
Sawa.
Siku zote huwa napenda kutolea mfano wa mti.
Okay.
Ukiukata mti Gadiel, pasipo kung'oa mizizi yake, baada ya muda fulani ule mti utaota.
Okay. Okay.
Lakini uliukata, ila kitakachotokea baada ya muda fulani ule mti utaota tena.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ukitumia dawa za nguvu za kiume pasipo kuelimishwa, pasipo kupata Elimu sahihi ya vyakula gani ambavyo unatakiwa ule, maana yake ni sawasawa na mtu anayetwanga maji kwenye kinu.
Okay. Ndio. Mm. Yeah, ni kweli.
Huwa ninawaambia hata wateja wangu, dawa yangu ninayotoa ofisini kwangu, kama ni mtu ambaye anatakiwa apate dawa moja kwa moja ya nguvu za kiume, nikikupa dawa usipozingatia ushauri niliyokupatia, kama sio baada ya miezi 6, basi ndani ya mwaka mmoja lazima utarudi tena ofisini kwangu, tatizo limerudi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Ndicho ambacho kinatokea
Okay.
sawasawa na wateja ambao wanafika ofisini kwangu ambao wana shida ya uzito mkubwa uliopitiliza.
Mm.
Anasema, dokta, nafanya mazoezi, nakimbia mlimani, naruka kamba, lakini sipungui, hichi kitambi hakipungui bwana.
Okay.
Sasa namuuliza, namwambia unapofanya mazoezi unaondoa zile sumu mwilini, lakini swali ni kwamba unapokwenda kukula chakula unakula chakula aina gani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unawezekana ukawa unatoa sumu alafu unapoenda kula unarudisha tena sumu.
Okay.
Hiki ndicho ambacho kinachotokea Gadiel, hata katika swala la nguvu za kiume.
Ndio. Ndio.
Wanaume wengi sasa hivi wanakula ovyo ovyo Gadiel.
Okay.
Yaani wanaume wa sasa hivi ni kama vile Tanzania nzima tulikuwa tunawalaumu kwamba wanaume wa Dar es Salaam, lakini imekuwa ni sehemu asilimia kubwa ya nchi yetu sasa hivi watu hawazingatii mlo sahihi wa vyakula.
Okay.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, dokta, niambie vyakula ambavyo vinaweza vikanipa nguvu za kiume.
Mm.
Lakini cha kwanza unatakiwa ujue mlo sahihi wa vyakula ni ipi,
Okay.
vyakula vipi ambavyo nikila vitanisababisha nipate shida ya nguvu za kiume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kabla ya kuweza kutatua tatizo lako, lazima ujue pia vyakula ni moja ya sehemu ambavyo vinapelekea tatizo hili linazidi kuwa kubwa kila siku.
Okay.
Sasa katika swala hili la upande wa vyakula Gadiel, kuna siri kubwa sana ambayo imefichika hapa.
Mhm.
Yaani nikisema nianze kuifundisha hapa redioni, inawezekana kuna baadhi ya makampuni kesho yakanifuata ofisini kwangu na kunipeleka polisi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni siri ambayo huwa ninaitoa kwa wale ambao wanafika ofisini kwangu, siwezi nikaifundisha hapa redioni katika upande wa matumizi ya vyakula.
Okay. Mm.
Ila siku zote kitu ambacho nataka niwaibie siri, ndugu wasikilizaji na wapenzi wetu wa Bahari ya Huba,
Mm.
zingatia vyakula ambavyo vinaota kutoka ardhini, ambavyo tunasema ni natural foods.
Okay. Okay.
Zingatia vyakula vya aina hii maisha yako yote.
Mm.
Nakumbuka
Ndio.
wakati napata elimu sahihi ya vyakula, mwalimu wangu aliwahi kuniambia, akaniambia kwamba always unatakiwa uelewe kwamba chochote ambacho kinachotengenezwa na binadamu kwako ni sumu.
Mm. Mm. Yes. Sawa.
Chochote kinachotengenezwa na binadamu Gadiel, kwako ni sumu.
Mm.
Kula chakula ambacho kinamea kutoka chini.
Okay.
Sasa ulimwengu wa leo watu tunajifanya tumekuwa wa kisasa sana.
Ndio.
Kwa hiyo hili tatizo Gadiel linazidi kuongezeka kila siku.
Okay. Mm.
Naweza nikawa nina muda mchache sana tokea nimeanza taaluma.
Okay.
Nimeanza tokea mwaka 2017 Gadiel.
Ndio.
Lakini katika huu muda wa miaka mitatu minne ambayo nimeanza kufanya kazi ya ushauri nasaha,
Mm.
nakwambia tatizo hili limegeuka Gadiel.
Okay.
Miaka ya nyuma tulizoea wazee wa kuanzia miaka 55 mpaka 40 ndio tatizo hili lilikuwa ni kubwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini sasa hivi hali imezidi kuwa mbaya, ni kuanzia miaka 25 mpaka miaka 16.
Mm. Okay.
Maana yake hili tatizo ndilo limeshamiri kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Sasa tusipokuwa makini, tatizo hili litazidi kuongezeka kila siku iendayo kwa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo suluhisho lililopo hapa ni kwamba tunatakiwa turekebishe namna ya ambavyo tunakula vyakula.
Okay.
Tusipojirekebisha katika ulaji wa vyakula, Maana yake tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu kila siku, na tatizo hili litazidi kuongezeka.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa yeyote ndugu msikilizaji ambaye anatusikiliza usiku wa leo, inawezekana na shida hii, cha kwanza cha kumshauri atafute elimu sahihi,
Mm. Okay.
asikimbilie kwenye dawa tu. Ndio maana nasema mimi mwenyewe binafsi ninauza dawa ya nguvu za kiume, lakini huwa ninapenda nimpe elimu kwanza mtumiaji atakaye kwenda kutumia hii dawa, ili pindi atakapotumia dawa imemsaidia, ili tatizo lisiweze kujirudia, azingatie pia katika ulaji wa vyakula.
Mm. Okay. Ndio. Okay.
Kwenye mwili wa binadamu kuna kitu ambacho wataalamu wanapenda kukiongelea sana, hata madaktari ambao wanahusika na mwili wa binadamu. Kuna kitu kinaitwa sumu mwilini,
Mm.
inasababishwa na ulaji mbovu wa vyakula. Sasa sumu inapoenda kuzidi kwenye mwili, Gadiel, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea.
Okay. Okay.
Katika hali ya kawaida mtu hawezi tu akakwambia moyo umetanuka.
Mm.
Mtu hawezi akakwambia moyo umejaa mafuta. Mtu anakwambia nasikia miguu inawaka moto.
Okay. Okay.
Mtu hawezi akakwambia nasikia kipanda uso, kichwa kinaniuma sana hapa kwa mbele.
Ndio.
Katika hali ya kawaida kijana wa miaka 22 hawezi kuhimili tendo la ndoa dakika 15.
Mm.
Shida iko hasa kwenye upande wa vyakula tunavyokula.
Okay.
Kuweza kupata elimu sahihi, fika ofisini kwangu, tutaongea, nitakuelimisha kwa urefu zaidi. Kwa hiyo swala la vyakula linapelekea katika nyanja mbalimbali.
Ndio.
Alinipigia simu mzee mmoja, nimesahau kidogo umri wake, lakini alikuwa kwenye miaka ya 50 mpaka 55 hapo katikati.
Mm.
Akaniambia, dokta, na shida ya nguvu za kiume, na nikamwambia na please and please, naomba utakapokuja ofisini kwako uje na mke wako.
Okay. Ndio.
Akaambia okay, basi sasa ngoja niangalie siku ambayo atakokuwa mke wangu free. Nikamwambia naomba ujitahidi sana uje na mke wako.
Mm.
Nashukuru akawa ni mwaminifu, siku hiyo akaja na mke wake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo cha kwanza nikakaa nao wote wawili, tukaongea mengi sana kwa kirefu, tukaelimishana.
Mm.
Lakini sasa cha ajabu, huyu mzee anakuja ofisini kwangu yeye na mke wake.
Okay. Mm.
Yaani yule mzee tu ukiangalia mwili wake ni mtu ambaye ni mnene amepitiliza.
Okay.
Mwanamke naye ni mnene amepitiliza, Gadiel.
Mm.
Lakini sikuwaficha, nikamwambia cha kwanza, kabla hatujaendelea na chochote kile, tunatakiwa cha kwanza kile wote wawili mbalance uzito wenu ukae vizuri.
Okay.
Baada ya kuhakikisha uzito wenu umekaa vizuri, naendelea na session nyingine. Unanielewa vizuri Gadiel?
Nakupata.
Nakumbuka hao watu nimewasaidia kwa muda usiopungua miezi 9, kwa sababu nimeingia kwenye session na kuweza kuwapunguza uzito, imewagharimu karibia miezi 7
Mm.
Ndio.
almost miezi 7 mpaka 8 kuweza kupungua tu uzito waliokuwa nao.
Mm.
Baada ya hapo ndo tukaingia kwenye session nyingine sasa.
Ndio.
Na hivi ninavyoongea na wewe, huyu mzee anafurahia maisha, anafurahia tendo la ndoa na mke wake, lakini walikuwa kwenye changamoto ya uzito ambao waliopitiliza.
Okay. Okay.
Na mbaya zaidi wanasema, dokta, hatujui hata tunaweza tukapunguzaje miili, tunaomba utusaidie, tunajikuta tu miili tunaongezeka.
Mm.
Lakini nikamwambia shida iko kwenye vyakula mnavyokula, hamjui vyakula sahihi vya kuweza kula kuweza kucontrol uzito wa mwili.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo swala hili Gadiel ni pana zaidi ya pana.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema nielezee vyakula vingi sana hapa hapa, hapana. Ila kwa ambaye anahitaji kupata elimu hii ama anataka nimfichulie siri hii ajifunze kwa undani zaidi, anitembelee ofisini kwangu.
Mm. Okay.
Lakini sasa sehemu ya mwisho ambayo nataka niongelee usiku wa leo ni juu ya suluhisho la hili swala Gadiel.
Mm. Okay.
Sababu unapojikuta sasa una shida ya nguvu za kiume, uko kwenye mahusiano ya kawaida ya mtu na mpenzi wake, mtu na mchumba wake, mahusiano ya ndoa ya mke na mume, suluhisho sio kutafuta mchepuko.
Ndio. Ndio. Yes.
Suluhisho ni mke na mume kuwa kitu kimoja.
Okay.
Baada ya kuwa kitu kimoja, waangalie namna gani ya kuweza kusaidiana katika hili.
Yes.
Mke aangalie namna gani ambavyo anaweza akamsaidia mume wake
Okay.
ili kuweza kuhakikisha kwamba mwanaume ama mume wake anarudi kwenye hali yake kama ya awali.
Mm.
Suluhisho sio kwenda kutafuta mwanaume mwingine wa pembeni.
Okay.
Lakini pia kuna shida nyingine ambayo inatokea katika hili Gadiel.
Ndio.
Kuna wengine ambao tatizo lao linakuwa ni kisaikolojia.
Mm.
Nataka nitoe mfano ambao nadhani nishautoa pia hapa redioni.
Okay.
Niliwahi kupata baba mmoja ana miaka 47.
Mm.
Alikuwa ana almost mwaka mmoja
Mm.
hajashiriki tendo la ndoa na mke wake, na hana hisia kabisa.
Okay.
Si tu hana hisia, uume hausimami kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mwanaume akalalamika, akalalamika, akalalamika. Siku moja mwanamke katika kumuelezea mwenzie, kumbe alikuwa anamuelezea mdau wetu ambaye anatufuatilia hapa Bahari ya Uba.
Mm. Okay.
Akaambia, chukua namba za huyo dokta, naomba uende ofisini kwake.
Mm.
Kwa hiyo yule mama akaja ofisini kwangu, akaambia, dokta, kuna hili na hili, naomba unisaidie juu ya mume wangu.
Okay. Mm.
Nikamwambia, si naomba ufanye unavyoweza, njoo na mume wako wote wawili ofisini.
Okay.
Mwanaume akawa anajivuta anajivuta anajivuta, kile baadaye nikabidi nimtafute kwenye simu, nikamuelewesha, mimi nafanya hii, naomba uje ofisini. Akamwambia okay, nimekuelewa, nitajitahidi nifike.
Okay.
Mwisho wa siku wakaja wote pale ofisini kwangu.
Ndio.
Baada ya kuwa wamekuja ofisini kwangu, nikasema sasa naomba nianze kuongea na mmoja mmoja.
Mm.
Kwa hiyo nikataka nianze kuongea na mwanamke niweze kupata historical background, namna walivyokuwa wanashiriki mwanzoni, maandalizi yalikuwaje kabla.
Mm.